Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK.MWANSASU.
Mungu ni neno, na neno aliyonipa ndo hili. Kutoka 34 kuanzia mstari wa 10. Akasema, tazama nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao wanakaa kati yao wataona kazi ya Bwana. Herufi kubwa, Bwana. Mungu wa kweli habahatishi watu wa Mungu. Ni wewe tu. Amua, fuata maelekezo. Mungu si jengo. Mungu si dhehebu. Mungu si dini. Mungu sio Pentekoste. Kusali Pentekoste sio kuwa na Mungu. Mungu ni neno. Mungu ni mabadiliko ya tabia, matendo yako. Kwa watu wa Mungu hili ni agano. Mungu anathibitisha ukuu wa jina la mwanae linatendaje kazi. Wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo. Anakuambia liangalie neno hili ninalokuamuru leo, tazama mbele yako nitamtoa Mwamori, Mkenani, Mhiti, Mperizi, Mhivi na Myebusi. Mungu aliniambia atawaondoa, ndio maana mimi nilitumwa kwa ajili ya kupambana na madhabahu za ukoo wako. Miungu ya babu yako lazima itoke ikuachilie. Haleluya. Wayebusi ni miungu ya babu yako. Mkenani miungu ya kabila lako. Mungu aliyenituma, Mungu wa Mtume Mwansasu, amepewa hayo mamlaka. Watu wa Mungu, mimi ndio maana nikisema ongozana nami twende kwenye ukoo wako, hawatabisha. Labda usitake wewe. Labda usitake wewe. Mimi nimetumwa kwa kazi maalum. Ndio maana kila siku anawahubiria na kuambia kwa kazi maalum. Mimi nimetumwa kwa ajili ya kuangusha na kubomoa madhabahu za ukoo upande wa baba yako, ukoo upande wa mama yako, ukoo upande wa mume wako, ukoo upande wa mke wako. Hizo madhabahu zinamilikiwa, hawa ndio Waamori, Mkenani, Mhiti. Nimeingia agano na Mungu kumuondoa babu yako anayekusumbua. Nimeingia hilo agano mimi. Mungu sio muongo, watu wa Mungu. Mungu habadilishi, labda mwharibu wewe. Ndio uzuri wa makubaliano. Nilipenda mjue hayo ili imani yako ijengeke kwamba unapofika mara hapa, hebu simama hapa, hakuna kinachoshindikana. Hata kama uchawi walikokurogea ni bara gani, liko wapi, ukikanyaga hii madhabahu ukajiungamanisha katika roho na kweli, hakuna linaloshindikana. Na wahakikisha watu wa Mungu, mimi nimetumwa. Ninaposema nimetumwa, naomba uamini, fuata maelekezo. Utaona huyu Mperizi anakuachia, lakini kuna tahadhari ndani yake, ili miungu ya ukoo iondoke. Kuna tahadhari. Mungu sio mchafu. Nilipewa agano, nilipewa tahadhari. Nisifurahi tu kwamba nikikemea pepo watatoka, sijui miungu itaondoka. Hapana, kuna masharti ndani yake, kuna utaratibu. Hii ni Madhabahu ya Mungu ni mahali patakatifu, sio pa kufanya uchafu hapa. Unapopewa nafasi ya kuwekwa hapa, sio mahali pa kufanya uchafu. Kwa Mungu aliniahidi matokeo makubwa sana kwenye madhabahu hii. Dunia nzima itashangaa na mataifa yatashangaa na watu wanaokaa kwenye hayo mataifa watashangaa, huyu ni Mungu yupi? Wataulizana, huyu Mungu anajiita ni Mungu wa Mwansasu, ni Mungu yupi? Hakuna cha Mungu wa Israeli. Israeli ni nini bwana wewe? Hebu amka. Tulishaondoka huko. Tulishaondoka. Anakuambia liangalie neno hili ninalokuamuru leo, tazama mbele yako, namtoa Mwamori, na muondoa Mkanani, Muhiti, Mperizi na Muhivi na Mwebusi. Wayebusi watu wa mataifa hawa, waganga hawa, adui yote wa uokovu ni Mwebusi, wazee wa vimila. Mimi ndo maana nasimama natamka, ninaye mwenye haya mamlaka, ninaye anayeyatenda. Na nielewa watu wa Mungu. Hebu amini, tufanye hii kazi pamoja. Amini, njoo uone kama huo ugonjwa utatoka. Huo ugonjwa unaotembea nao ni Mwebusi huyo. 12 nasema jihadhari. Anamwambia jihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unaoitendea. Usije ukafanya agano. Nimepewa tahadhari. Mimi napokuambia sikanyagi msibani, usifikiri mimi hutakuja kuniona na kanyaga. Sasa kama mimi nawashughulikia hao afu naenda hapo hapo kwao. Hili ndo agano langu. Kama wangi mlikuwa mlijui. Ili Mwebusi nimshughulikie, ili magonjwa hayo yaachiliwe yaliyoachiliwa kwako, ili yaondoke. Mimi sitaki kuambatana nao hao watu. Lazima utembee kwenye agano. Kitaka Mungu aonekane, tembea kwenye agano. Agano ni makubaliano, watu wa Mungu. Kama leo ndo unajua, kama leo ndo unasikia, ili mimi ndo agano langu piwa ambalo huwa naliingia kwenye hii madhabahu. Wengi wanajiuliza inakuwaje anasema na wewe. Mimi kwenye ulimwengu wa roho, hata ingekuja madhabahu ya kabila gani, kama wewe umetaka, lazima wakuachilie. Labda usitake wewe, labda usitake. Ndio maana wengi wanaulizana huyu vipi, katoka wapi, nini? Na ni kweli, uliza kwenye ulimwengu wa roho, wazee wa vimila, uliza. Uliza wachawi, uliza waganga, makabila yote, uliza. Uliza. Ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unaoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Asili yetu sisi Ubenani, sisi Unyakyusani, lazima tuishi kama jamii kwenye misiba. We talishwa makabeji yenye nyama. Ule msiba ni wa adui Mwebusi, Mkenani, Muhiti ndio yenye msiba. Lazima nitunze agano langu. Kama ulikuwa hujui, unaoji siku zote. Ili ni agano nililoingia, hutakuja kuniona. Hutakuja kuniona. Ulitokea msiba unaonihusu wa mamangu mimi ndani ya nyumba, sikuenda. Agano, natunza agano. Natunza agano. Manake nikivunja haya makubaliano sitafanya kazi. Wewe unawashughulikia usiku, jioni unaenda kukaa nao. Kufanya nini? Jihadhari. Nimepewa tahadhari.
Sio kwamba nasherekea tu, sio kwamba nashangilia tu, kwamba Wapangwa wanakombolewa, Wabena wanakombolewa, Wakinga wanakombolewa, Wanyakyusa Wapare sijui wanani wanakombolewa. Unashangilia. Ndani yao, katikati yao, uruhusiwi kwenda kukaa. Nafsi yako isikumbane na wale watu. Jihadhari nafsi yako isije ikafanya agano na wenyeji wa nchi ile unaoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Unaona? Lakini anakuambiaje? Bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakatakata mashela yao. Mimi nimeagizwa kufanya hiyo kazi. Unajua wengi huwa nawaambia tu nilichotumwa ni kufanya nini, lakini sijawahi kuwaambia hii siri. Kazi ninayoifanya, agano langu liko hapa. Ndio maana mimi nikitamka linakuwa. Kwanza ni kwa nini linatimia? Nafsi yangu nailinda. Sishiriki uchafu wa watu. Unikuti. Kwa nini? Nalinda utakatifu. Mungu wangu ni mtakatifu. Asili ya hawa Wayebusi, Wakenani hawa ni uchafu. Tegeni sikio vizuri. Unajua hii madhabahu wa mnasali hapa, mnakuja unaona kama ni kitu cha kawaida kawaida, na mtume anacheka cheka, yupo yupo, unaona kama ni kitu cha kawaida hivi. Badilika, kwa serious. Hii ni huduma, ni vita inayofanyika hapa. Wanakaa huko wanafanya vikao, hawaelewi huyu katoka wapi. Lilo naloagizwa na Mungu litii. Mnanielewa watu wa Mungu? Bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakatakata mashera yao. Maana hutamwabudu Mungu mwingine, hutamwabudu Mungu. Kwa nini unashiriki uchafu wao? Alafu unaenda unawakemea. Utawakemea wapi wewe? Mungu ni ufahamu na shetani ni ufahamu. Lazima mjue shetani asili yake yukoje na mambo yake yakoje. Asili ya mauti ni dhambi. Safari ni ndefu. Ili mimi ni agano langu niloingia nalo, nikilivunja ili miungu haitatoka, hutaachiliwa. Ningependa mjue hilo na mfahamu hivyo. Mimi nimetumwa kwa kazi moja tu ya kupambana na miungu ya ukoo wako, miungu ya kabila lako. Miungu ya kabila lako inanena nini? Mafiga matatu. Kwa Kristo mke mmoja. Una uwezo wa kutoa, kaa. Miungu imekaa kwenye mioyo. Ni tabia, ni damu. Na watu tunacheka sana. Umemkomboa wewe, maisha yake yanayoishi kesho unamkuta tena ni mjamzito. Na ukimtazama hata mume hana. Wewe mwingine lazima uulize. Ni bora mtu ulioolewa na mume, hata kama maisha yanakusumbua, mnazaa, unajua kabisa mtu anatoka kwenye nini, kwenye ndoa. Wako watu hapo wanakuja na mimba, natoa hata na sabuni na wapa nao watoto, basi tunafanyeje? Ukimwangalia huyo mtoto anayemleta hapo kuja kusali naye ni mume wa mwanamke mwenzie huko. Watu bado hawajapona miungu.
Naomba hapa nisimame na niseme, hii zinaa wanaofanya wanadamu, inaofanya ni miungu. Ni miungu. Na hii miungu inatoa sadaka kwa ajili ya hiyo ibada. Si mlisikia siku moja hapa roho chafu zikisema kwamba kwake shetani zinaa inapofanyika sana sasa na sisi tunapopiga tatu kavu, manake kuzimu kunafanyaje? Ndio maana unakuta wanadamu ndio maisha yao hayo. Zinaa tu, vitoto vidogo zinaa, vijana zinaa ndio imetamba. Nilipenda mlijue kwamba unapoingia Homina ujue kwamba ibada zako tofauti na makanisa mengine. Lakini usisahau Mungu wa Mwansasu ni Mungu mwenye wivu, achanganywi. Kwa watu wa Mungu tuna mamlaka, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Birthday, hujui kwa nini mtu ameweka birthday, hujui. Amkeni nyinyi. Si mlisikia wiki iliyopita mama mwenye nyumba amemwalika kwenye nini? Birthday. Na yule ndio mliosikia redioni mume wake akituma message kwamba huyo binti huyo ni mke wangu lakini ana wanaume wengine. Unajua kuna muda mwingine mtume na mimi mongonyo. Unabaki hao watu unawafundisha nini hao? Lakini hapana, sio kwamba yule binti anayafanya hayo, hapana. Yule mama mwenye birthday anataka kuwaachanisha hawa. Lakini kesi kubwa ambao wanadamu ili waachane ni kwenye zinaa. Sio kwamba yule mtoto hakika alikuwa anayafanya hayo, hapana. Lijamaa lilikuja likakiri. Tume naomba nisamehe, unajua nilipandwa tu rohoni. Lakini pepo hapa akasema yule mama, yule roho chafu yule mama akasema mimi nilikuwa nataka waachanishwe kwa sababu swala lililoachanisha wanadamu ni nini? Hey, yani usikie mkeo, we. Usikie mmeo, we. Watu wako tayari kumwacha Mungu kisa mme ana mke mwingine. Miungu. Nani anasema? Kwani mimi Mungu si mko hapa? Nani umemweka moyoni? Hili agano linathibitisha ushindi wa miungu. Ndio maana mimi nafanya ibada za kuvunja nini? Madhabahu. Na hutaniona mimi nikienda kukaa katikati yao kwa sababu ni maadui. Nikiwaendea kwenda kula kabeji zao zenye nyama na mimi nimekwisha. Ule ni unajisi. Tunda la Roho. Tunda la Roho. Mungu anasema ni muhimu kujua kwamba umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni zao kuu la Roho Mtakatifu. Manake Roho Mtakatifu anakaa palipo watu wa Mungu. Kama umemkubali Mungu wa Mwansasu lazima uwe mtakatifu. Umenielewa? Hiyo dhambi uliitenda kabla hujaokoka. Fanya toba. Ukiwa ndani ya wokovu lazima utembee kwenye nini? Kwenye utakatifu. Ukitembea kwenye utakatifu, huyu Mungu anachotaka, anataka upone. Magonjwa yatatoka. Vifungo vya biashara, kazi za mikono yako zitafanya, zitafunguliwa. Wengi baada wafunguliwe kwa sababu wamekana dhambi ndani mwao. Mwambie jirani yako, shika neno. Mwambie tena. Amina. Watu wa Mungu tusimame.